Hey, ni aje watu wangu wa nguvu mazee, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, jana ilikuwa ni siku fulani hapo ya furaha kidogo, juu ilikuwa na daktari. Akatueleza ya kwamba mtoto wa Charity bado yuko hai na zile vitu zenye wamezika ni zile vitu za kuzuia, yaani zile mauchawi zao ama zile mauganga zao zenye wanafanya after maybe wamefanya kitu mbaya ama kufunga macho. Like kama mimi sasa nafikiria like nani anaitwa aje huyu boy huyo Clinton ni kama amefungwa macho, so zile vitu zenye wamezika ni vitu zenye ambazo wamefanya kufunga macho. Mtu kama Ray hawezi fikiria, ama mtu kama as in mtu yoyote yule hawezi fikiria kama like as in Charity kama angekuja like kutoka hiyo place ametoka, angaifikiria mambo ya pesa yake, angaifikiria mambo ya mtoto wake. Hivyo sasa ndio vitu zenye daktari alitueleza zenye wamezika hizo, hiyo ndio kazi ya hizo vitu. So guys, jana ilikuwa ni siku ya furaha kwa sisi pia na kwa Charity. Juu daktari alituhakikishia kwamba mtoto atapatikana, mtoto yuko hai, pesa nazo zitapatikana. Charity alisema hana shida na pesa kabisa, sasa amefocus na mtoto wake, but pesa yenye atapewa isikue chini ya 300,000 ama 200. Hivyo ndivyo alisema. Atamwachia aseme hiyo alikuwa anashughulikia mambo ya familia ya mtoto wake. So unajua si ni nani, hatuwezi lazimisha Charity kuwa like kuomba pesa yake ama haki yake, but sisi ile kitu tunataka ni Charity apate haki yake, na ule mwanamke yote ama ule mtu yoyote mwenye akona maybe akona shida ama akona nini, sisi tu ile kitu tunafanya hapa hivi ni kuhakikisha amepata justice yake, unaona. So guys, manze, endeleeni kutuombea juu jana ile kazi tulifanya haikuwa kazi rahisi. Tulienda tukapata amezika sijui ni ngozi ya, sijui unaweza ita ngozi ya ng'ombe, sijui ni ile kitu ya juu ile, like kuna vitu zenye zilikuwa zimezikwa zikwa tu hapo mingi mingi, machupa manini, like daktari ndio alitueleza kwamba hizo vitu ziko hapo, na tukaenda tukachimbua tukazipata, na ukweli ya kwamba zote tukazing'oa. So guys, manze, make sure mnatuombea pia. Unajua maombi yenu pia ni ya maana sana, unaona. So guys, make sure mnatuombea, make sure mnaombea kila mtu, make sure mnaombea Charity pia, unaona. Charity manze alijaribu, Charity amejaribu kila kitu, unaona. Amejaribu kuwa mpole, amejaribu kufanya kila kitu, but hao watu hawataki kumsikiza. So guys, manze, make sure tu mnamuombea, make sure mnaombea kila msee. Like hii kitu si rahisi. Daktari pia make sure mnamuombea hata kama ako na zile nguvu za kuangalia nini nini, but make sure mnatuombea. Unajua God, bila Mungu hatuwezi saidika, unaona. So si kila siku nasemanga Mungu mbele, alafu vitu zingine zinakuja baadaye. Manze, make sure mnatuombea manze. Juu hii kazi si rahisi. So wadau, ile tu kitu imenileta hapa leo ni kuambia tu kitu fulani hapa hivi juu juzi tumeitwa pale hivyo na Christine akatuambia, oh, mtoto tulimuua sijui nini. Hivyo tu venye Clinton alituita bado akatuambia, akatupeleka pale kwa ile shimo yenye tulienda last, tukachimba tukapata hakuna kitu, tukapata tu ni mamao zimepangwa. Kidogo hivi akasema ati oh, sijui mtoto ako hapa hata mfanye nini, lakini daktari alikuwa ashatuambia hata mfanye, hata mkuje na trailer ya kuchimba hapa, mchimbe hata miaka 10 hakuna kitu mtapata hapa. So nyinyi ile kitu mtafanya maana ni mnisikize, mnifuate, mfuate venye nawaambia, bora tu mpate kitu yenye mnatafuta. So tukaenda tukatafuta, huyu mwanamke akajifanya vile anajifanya hapo na yeye mdomo yake mingi, lakini naye daktari ni nani alimwambia, mimi si wa rika yako, na mimi ni kama mzazi wako, na mimi sina ubaya yote na wewe, unaona. Ile tu kitu yenye iko hapa ni wewe unyamazishe mdomo na like yani ukuwe tuna respect. Unajua mimi ni mtu, mimi ni mzee, so wewe huwezi niambia kitu yote. So guys, unajua tukaenda pale, tukaenda kwa shimo, tukachimbua, tukachimbua, tukapata na hiyo ngozi. Daktari akatuambia hizi ni misimu tu, hizi ni vitu tu ambazo zenye yani kupoteza mtu macho ama kupoteza mtu akili, yani huwezi fikiria kama kuna deni yako, huwezi fikiria kumuomba. So like ni vitu mingi sana aliongea, na kama hujawatch manze, make sure unaenda kwa BrightonTheePL unawatch hii kitu ndio ujue Ray anaongelea nini. So akaongea vitu mob na like akatuambia tuchimbe, tukachimba, tukachimbua, tukatoa hizo mavitu. Akatuambia hii kitu ni ile tu, yani ni zile mauchawi zao za huko, zile za mama yake zenye zilikuwa zifunike Charity in case akuwa anataka mtoto wake kama pesa yake asiaifikirie kitu kama hiyo. So daktari akatuhakikishia mtoto ako safe, mtoto yuko na atapatikana. So kitu tunangoja tu kutoka kwa daktari ni mtoto apatikane.
Arudishe mtoto, lakini daktari alisema before that anataka kudelay familia juu ilijifanya hao ndio wako na nguvu za kiuchawi. Akasema wacha mimi mnipe time, nataka kudeal nao proper. Mimi mwenyewe sasa kibinafsi nitadeal nao na kila kitu ya Charity itakuwa inarudishwa. So guys, tuko na hopes na si unajua tunaamini Mungu na tunaamini daktari pia. Kwanza daktari ametusaidia kwa uwezo mwingine kubwa sana. So guys, to make sure tuna like, yani sijui nitasema aje, like to make sure tu tunamuombea, to make sure pia tunaombea like tunaombea Brighton, tunaombea afisa hapo hivyo, tunaombea kila msemo na nini ako hapo hivyo juu hii kitu si rahisi, na unajua kudeal na mauchawi sometimes, hata ukilala sometimes usiku mazee, like unakumbuka ile kitu, unajua kuna kitu yenye hujai kutana nayo kwa maisha yako, so ukikutana nayo siku ya kwanza mazee, like ukienda kulala sometimes inakuwa ni hard, yani inakuwa kuna kaugumu fulani hapo, lakini mazee si like tulijiamulia kufanya hii kazi mazee, tunasemanga siku zote God yuko na daktari kama yuko pia, hatuwezi kuwa na uoga. So wasee manze, to make sure tunaombeana mazuri, na kama uko na any idea, uko na comment yote unataka kushare manze, make sure una comment hapo chini, make sure una share manze, usiogope manze, unajua comment yako ni ya muhimu sana. Hiyo kushare una share nayo hiyo kitu manze, ukishare niambie, like uniambie kitu yote unafikiria manze, hata mimi nitaenda ni share na Charity ama Brighton, na hiyo kitu manze itasaidia mahali pakubwa sana. So kama uko na anything yenye unaweza ongea hapa hivi manze, make sure una comment, make sure una share hii video na make sure una subscribe manze. Usisahau kusubscribe manze. Kijana yenu ndio hapo, ule director yenu manze, make sure una subscribe, make sure una share. Na kama uko na shida yote manze, daktari ako hapa kuwasaidia bana. Usikuwe na shida unakuumiza tu pale nje na like unaogopa kushare, usiogope. Sisi kuna watu wanakuja inbox yetu wanatuambia hii kitu manze usiweke public, na sisi like hatuwezi weka public kama mwenyewe ujisikii. So manze, kama uko na shida make sure una reach out. Hata kama namba yangu iko hapo hapo juu, make sure una reach out na unaniomba namba ya daktari. Mimi nakujenga hiyo namba for free. Hakuna kitu nakudai, hakuna kitu nitakuomba. Juu mimi ile kitu nataka ni usaidike. At least kesho yake ukikuja hapa Kenya ama ukiwa uko hapa Kenya, at least ukinimeet unasema eh, ni kijana ni mdogo lakini kuna mahali ashanisaidia. So wadau, mimi sina mambo mengi ya kuongea. Make sure una subscribe, make sure una share hii video kwa msee yote maybe hajaifikia, na kila kitu itakuwa ni fresh. Mimi nawapenda sana kwa wale wananipenda, na tuendelee kuombeana na mambo itakuwa ni fiti bana. Kama uko na shida usiogope kushare manze. Si hatuweki kila kitu public, kuna vitu zenye tuna hide, inalingana na venyewe mwenyewe umeamua tufanye. So usiogope kushare shida yako, share shida yako, tusaidiane, tujue ni nini ita happen manze. Make sure una subscribe guys, nawapenda sana.